بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 21 mwezi wa Shawwal mwaka 1438 katika darsa ya المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia katika ubeti wa 190 na kurudi nyuma tu kwa ajili ya kumbukumbu na kukumbushana huwa hizi abiyat alianza An-Nadhim rahimahullah kuzungumzia hatari ya majallat ambazo hutangaza ndani yake uchafu, magazine ambazo huzungumza mambo ya uchafu ndani yake na kupinga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapeleka watu katika tabia mbovu duni. Kwa hivyo katika hali ya kutahadharisha kutokamana na vitabu kama hivi. Kwa hivyo abiyat tutakazoendeleza kusoma zimefungamana na hayo tulianza kuyazungumzia katika kikao kilichopita. Qala rahimahullah: tad'u linabdhi alhuda din ajma'ihi والعلم بل كل عقل كامل سليم. هذه مقاصد وغايات تلك المجلات. Haya ndiyo malengo na makusudio ya majallat kama hizo tulizozitaja. Ad-da'watu ila nabdhi al-huda alladhi bu'itha bihi nabiyuna salawatullahi wa salamu alayhi, kutulingania sisi kutupa mbali uongofu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, bal tad'u ila nabdhi ad-din kamilan, bali zatulingania sisi katika kuiwacha dini yote, tuachane nayo. إذا جمع الهدى والدين كما في هذه الآية فيراد بالهدى العلم النافع، ويراد بالدين أو بالدين الحق العمل الصالح والطاعات المقربة إلى الله عز وجل. Na ikija katika maneno ikakusanywa alhuda wa din alhaq, basi uongofu hapa unaokusudiwa ni ilmu iliyo na manufaa, na dinul haq ni amali njema. Dinul haq ni amali njema na taat zinazomkaribisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فهذه المجلات تدعو إلى نبذ العقائد وإلى نبذ كذلك العبادات والطاعات والأخلاق. Majallat kama hizi magazine zalingania katika kuacha itikadi sahihi ya Uislamu, kadhalika kuacha ibada na mambo ya taa na tabia njema. Wa qawluhu wal ilmi ay hiya harbun ala al-ilm, ni vita dhidi ya ilmu ya kisheria. Wa fi tilka al-majallat yuntaqasu al-ilm, katika majallat kama hizi utapata ilmu ya kisheria yaonekana ni kitu pungufu, Chatajwa kutiwa dosari. ويقلل من شأنه ويحتقر العلماء وتزدرى مكانتهم ويهون من قيمتهم ويستخف بهم ويستخف بالعلوم الشرعية. Taona ndani yake majalla kama hizi ambazo hueneza uchafu na hueneza fikra mbovu. Ilmu hufanywa kuwa jambo lake ni duni, na wanawavyuoni pia huonekana ni duni, hawana maana, na pia cheo chao hudharauliwa na kuonekana hawana kima, ni watu hawana maana katika mujtamaa. Elimu za kisheria huonekana pia ni kitu duni. ومقابل ذلك تعظيم الأشياء الباطلة والحقارات الفاسدة باسم الحضارات وباستمدن. Kinyume chake utakuta vitu duni ndio vyafanywa ni muhimu. Hebu tizama kwa mfano leo ukiangalia katika mujtamaa na namna magazeti yanavyofanya na majallat, watu duni kuwa ni watu muhimu sana. Mwimbaji huitwa nani? Aitwa star, sio? Na ni mwimbaji pengine ni dropout hata katika elimu ya kidunia, ni dropout wa standard 3, standard 4. Alikuwa hashiki lolote kudaliko, akatoka shule mara ghafla nkuwa yeye ni msanii, aimba. Katika kila kurasa ukifungua wamuona amewekwa yeye ndio muhimu, akanyanyuliwa juu. Na wale ambao ndio muhimu katika mujtama wakaonekana ni watu ambao duni kabisa, hawana maana. Wale duni wakanyanyuliwa juu. Na leo hebu tizama mujtamaa wetu tunaoishi, aliyesoma dini ama aliyesoma dunia kwa mfano, nani aonekane yuko juu zaidi? Bila shaka aliyesoma dunia. Inshallah wewe katika dini usome, uhifadhi Quran, uhifadhi Bukhari, uhifadhi Muslim. Lakini watu ukienda kwa mfano katika mkusanyiko wa watu na akasema mwingine huku amesoma pengine ilmu ya dunia ambayo ni mubah, haikukatazwa kisheria, lakini tizama mizani ya watu katika kupima wenzao, utamkuta yule aliye na elimu ya dini aonekana ni mtu duni, hana maana, na yule aliyesoma dunia au ana mali katika dunia akaonekana ni mtu ana maana sana. Mpaka katika hafalat wanazozifanya baadhi ya watu zikiwa ni za dini, pia hawaaliki aliyesoma dini pale, pia ataalikwa nani? Aliyesoma dunia. Katika madarisi zinazofanya hafla, utakuta hafla kubwa imefanywa, kisha mgeni wa heshima ni fulani ambaye amebobea katika nyanja fulani ya elimu ya kidunia, na pale ndio utaona vituko. Maana akisimama pale ni hadhara ambao watu wasoma dini, kwa hivyo ni lazima sasa yeye pia aonyeshe kuwa ana taaluma kiasi fulani katika hii dini. Ndio pale sasa himdi aitafuta aanze wapi, maana kila anayesema pale innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam. Sasa hapa nitaanzaje mimi? Ndio pale mwanamtu asimama kuangalia alhamdulillah ala kulli hal, ndio himdi ya shabii. Kisha angalau aonekane na yeye ajua kusoma Quran, na ndio tolea mfano hapa, na nafikiri iko kwenye clip watu waenezeana, si mtaji, lakini ndio ilivyo. Wakili mzima akaalikwa mgeni wa heshima madrasa, akasoma suratul Ikhlas, qul huwallahu, ameikoroga. Qul huwallahu ahad, ameikoroga kweli kweli, mpaka watu wote kichekesho, watu wacheka kwa yeye, uona basi watu washangilia, mimi najua kusoma qul huwallahu ahad, haijui. Lakini amealikwa kwa nani? Ni mgeni, si mgeni tu, huitwa mgeni wa heshima, mgeni wa heshima.
Clip yaenezwa, watu watumiana, mgeni wa heshima fulani, sikilieni, qul wallahi imemshinda kuisoma Suratul Ikhlas, sura ambayo takriban kila Muislamu yaijua, takriban kila Muislamu yajua Suratul Ikhlas. Lakini tizama namna watu wanavyoangusha wale walionana na kuwanyanyua wale ambao hawastahiki kile cheo wanachopewa. Hivi ndivyo inavyofanywa pia katika hizi majali. Wanavyuoni nyuma mpaka vijana fikra za watani, lau kama wao pia kama ambao ni duni. Yote haya kwa ajili ya maendeleo, kusonga mbele. Wa bismi ruqi fi shi'aratin tabruzu wa tahtaha tahdimu al-akhlaq wa yunsharu ash-sharr wal-fasad. Shi'arat wanazozionyesha kuwa ni maendeleo, lakini ukweli wa mambo chini yake ni kuvunja akhlaq na kueneza shari na ufisadi. Wa qawluhu bal kulli aqlin kamilin salim au salami, ay hadhihi au hiya mafsadatun liluqul. Majallat kama hizi huharibu watu akili. Fabadala an yusbiha aqlu al-insan rajihan rasinan razinan yusbihu aqlan tafihan haqiran. Badala ya akili ya mtu kuwa ni akili rezini inayopima mambo kwa mizani ya sawa, hugeuka ikawa ni akili twevu isiyokuwa na maana. Bal yusbihu aqlan bahimiyan, ya akili ya kinyama. La ihtimama lahu illa fi hudud ihtimam bahimati al-an'am. Ihtimam yake yote iko katika mipaka ya vile anavyofikiria mnyama, ndio yafikiria hivyo. Amma al-maani al-azima wal-umur al-jalila wal-akhlaq al-fadila, ama maani ambayo ni matukufu, mambo mazuri, akhlaq njema, fahadhi kulluha tatarahalu an al-insan idha madha fi an-nadhari ila tilka al-majallat au al-mawaqi' au al-qanawat. Ikiwa mtu atadumu kutizama majallat kama hizi na website za watu kama hawa, zitampelekea mwisho wa kwisha kuanguka katika haya yote yaliyo mazuri, akhlaq zake, itikadi zake, kila kitu. Na nyinyi watazameni, hata wale ambao walikuwa wameshikamana na dini yao kisha wakaingia katika vituko kama hivi, mwisho wa kwisha kuona tabia zao zimebadilika, wamekuwa na fikra za kimagharibi na mambo mbalimbali, na uchafu wanauona pale, waliyadhu billah. Walirukuni ila dunya wa zukhrufiha والرتع كالحيوان السائم البهم، أي مما تدعو إليه هذه المجلات الدعوة إلى الركون إلى الدنيا وزخرفها. Katika yale ambayo yalinganiwa kwenye majallat kama hizi ni kulingania watu katika kulalia dunia, kuelekea katika dunia na mapambo yake. Bihaithu la yakunu hammu al-insan illa al-hayat ad-dunya, hana jambo lingine, hamu yake yote katika uhai wa dunia peke yake. Wala hamma lahu fil akhirah, wala hana haja na akhirah. Waqad qala ta'ala man kana yuridu al-ajila ay ad-dunya ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Kwa hiyo ikiwa waitaka hii dunia, Allah asema tutakupa katika hii dunia, lakini tunachotaka sisi, tena si kwa kila mtu tunayemtaka. Sio watu wote wanaokwenda mbio nyuma ya dunia huipata. Kuna wengine hupata kwa kadri ya vile Allah atataka, na kuna wengine hukosa. Na kesho moto wa jahannam msubiri, waliyadhu billah. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. Ikiwa itaka akhira na ukaikimbilia ile akhira na wewe ni mu'min, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa na kukushukuru zile mbio zako ulizokwenda kwa ajili ya akhira, pamoja na kuwa hapati faida yoyote katika ibada zako. Wa qawlu والرتع كالحيوان السائم البهم، أي هذه المجلات تدعو إلى أن يصبح الإنسان يرتع في هذه الحياة الدنيا Fala hamma lahu illa an yakula wa yashraba wa yal'aba kabahimati al-an'ami sawa. Hizi majallat zawalingania watu wawe ni watu wa mchezo tu na upuuzi katika hii dunia. Hamu yake kubwa ni kula, kunywa, kucheza kama wanyama vile, sawa sawa. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala al-kuffar in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Allah akizungumzia kufara asema in hum illa kal an'ami, hawa si chochote isipokuwa ni kama wanyama. Sababu wanyama akiamka asubuhi afikiria riziki yake ale, akimaliza kula atafute mke. Na hawa fikra zao ni hivyo hivyo, ni kula na kufikiria starehe, basi kuishi, hana zaidi hapo, la ibada wala shay, afikiri jambo lolote. Ukamwona fikra zake ni sawa sawa na nani? Na mnyama. Bal hum adallu sabila, bali wamepotea zaidi kuliko wanyama, sababu Allah amempa akili, lakini vipi atakuwa katika daraja ya mnyama? Qala rahimahullah, walitattuki jahran wal khala'ati ma' nabdhi almuru'ati wal akhlaqi washiyami. Ay wa mimma tatadhafaru fi ad-da'wati ilayhi tilka al-majallat الدعوة إلى التهتك، والمراد به الانحلال من الأخلاق والستر والعفة والصيانة والشيم. Katika yale yaliyomo kwa wingi katika ulinganizi wa majallat na magazine kama hizi ni kulingania katika tahattuk, yani watu kujivua tabia njema na stara, na mtu kujizuia na uchafu na maadili mema, kwa watu watajivua katika maadili yao. Jahran ay la hayaan min Allah wala min ibadi, wazi wazi hawana haya kwa Allah wala viumbe wake. Yad'una ila al-uri wa nabdhi al-hijab wa kashfi al-awrat, walingania katika watu kuwa uchi na kuacha stara, mwanamke kujistiri na hijabu, na kutaka watu wawache wazi vile walivyoamrishwa kuvistiri. Tizama na wao kufaru watabikisha haya mambo. Leo ukienda katika baadhi ya miji ambayo yana watalii hata hapa kwetu, lau kama mtu mwenye asili ya Afrika hapa leo akitoka hapa nje akavua nguo zake akabakia na suruali fupi, maelewa vizuri, kisha akatembea juani, watu watasema na nini? Ha? Zishacharuka, amechanganyikiwa, ana wazimu. Lakini ukitembea katika miji iliyojaa watalii humu, utakuta jibaba zima limevaa suruali fupi, hana kitu, akuvaa juu chochote. Watu wakimuona wasema nini? Ah, yule yajua faida ya jua, yule ajua faida ya jua, sio sisi hatujui lolote. Ah, yule si mwenda wazimu, mwenda wazimu vile vile. Sasa majalat kama hizi za wafanya watu wawe na fikra kama hizo, kuwa wale wakifanya yale mambo kwa maona au haya ndiyo maendeleo. Kwa hivyo ya kulingania wewe katika yale maadili mema kuyawacha, na tabia njema kuziwacha, na stara na haya kuiwacha. Na mtu atajali. Walkhalaati walmuradu biha alfahishatu warradhila, yalingania watu katika uchafu, tabia chafu duni. Ma'a nabdhi almuru'ati tilka almajallat allati tad'u ila alwuqu'i fi alfahisha, majallat hizi zalingania watu katika kuvama kwenye uchafu. Baadhuha tad'u ila isha'ati muqaddimatiha mithla suwar an-nisa almutajammilat almutazayyinat, baadhi yao ya kueneza vitangulizi vya uchafu wa zina kama wanawake waliouchi, picha zao zikawekwa pale ndani wamejipamba, au nashri suwar an-nisa alfatinat aljamilat, au kueneza picha za wanawake wanaofitini watu wazuri, au biazyadi min dhalika, au zaidi ya hayo, binashri suwarin Fiha talasuqun baina ar-rijali wan-nisa, kuenezwa mapicha pale ndani wameshikana haswa waume kwa wake. Rajulun yadhummu imra'atan au yuqabbilu imra'atan, mwanamume amemkumbatia mwanamke ama amembusu, kitu kama hiyo. Kullu hadhihi muqaddimatun lizina wal fawahish, vyote hivi ni vitangulizi vya uchafu na zina. Wallahu jalla wa ala lamma naha 'ani zina qala wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah alipokataza zina alisema msikaribie zina, sababu ni njia mbovu kabisa na ni uchafu. Fahadha fihi nahyu 'an zina an kull muqaddimatin tufdhi ilayhi. Katika hii aya muna makatazo ya tendo la zina na kila kitangulizi kinachokupeleka katika zina, min nadharin au lamsin au sama'in au ghairi dhalik, kutizama, kugusa, kusikiza, yote yamekatazwa. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام كتب على ابن آدم نصيبه من الزنا مدرك ذلك لا محالة. Ameandikiwa mwanadamu sehemu yake ya zina ataipata, hana pa kukwepa. Fal'ainani zinahuma an-nadhar, macho mawili uzinifu wake ni kutizama. Waludhunani zinahuma al-istimaa, na masikio mawili uzinifu wake kusikiliza. Walisanu zinahu kalam, na ulimi uzinifu wake ni kuzungumza maneno machafu yale. Waliyadu zinaha albatshu, na mkono zina yake ni kushika. Warijlu zinaha alkhuta, na miguu uzinifu wake ni kule kutangulia katika khutwa, katika tendo chafu kama lile. Walqalbu yahwa wa yatamanna, na moyo watamani. Wayusaddiqu dhalika alfarju wayukadhibuhu, na husadikisha hayo tupu ya yule mtu ama hukadhibisha. Bimaana imma ataingia katika ule uchafu ama asiingie, lakini haya yote hufanyika. Kwa mtu achunge sana, so hili laita katika hili, hili laita katika hili, mpaka mwisho mtu akaingia kwenye uchafu. Sallallahu alaihi. Wa qawluhu nabdhi almuru'a, ay wa aidan fahiya tad'u ila nabdhi almuru'a, walmuru'a khuluqun 'azim. Muru'a ni tabia tukufu. Idha wujida fi shakhsi hajazahu 'an alwuqu'i fi khawarim alakhlaq, mtu akiwa na tabia hii humzuia yeye kile kinachomzuia kutokamana na kufanya tabia duni, ndiyo murua wa nawaqis aladab. Wa qawluhu wal akhlaqi washiyami, ay hadha kulluhu mimma tatadhafaru tilka almajallat fi ad-da'wati ilayhi, yote haya yamo ndani katika ulinganizi wa majallat kama hizi. Wayusharikuha fi zamanina bal bishaklin azyad wa nitaqin awsa' القنوات الفضائية ومواقع الإنترنت التي لا حصر لها ولا عد، وقى الله المسلمين شرها. Na pia katika yale yanayoshirikiana na haya tuliyoyataja katika zama zetu hizi, bali zaidi tena kwa upana zaidi, ni hizi qanawat, idhaa zinazoonekana za televisheni. Baadhi ya watu huweka madishi katika majumba yao, ikawa aona qanat mbalimbali. Kadhalika website katika internet ambazo hazina idadi za uchafu, waliyadhu billah. Allah wahifadhi Waislamu kutokamana na shari yake. Hapa iwaendelea kutaja ile shari inayopatikana katika majallat kama hizi, na bado ataendelea kuzungumzia biidhnillah taala. Tukiwa tusonga mbele, tutakuwa tukitaja aliyotaja mshairi rahmatullahi taala alayhi. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.